Shoga yangu nimechoka sio kidogo.
Yaani mimi mwenyewe, yani hata kuingia ndani tu nasikia uvivu. Sio kwa nilivyochoka. Kazi ngumu hii. Basi, yani tunakutana na mambo mengi kuliko hata hao madaktari na hao wakunga wanaozalisha.
Shoga yangu, acha nikupe mchapo. Mimi yule mkaka. Bora hata wewe huyo mbaba. Huyo mbaba mwenyewe yeye akienda mara moja chali. Mimi huyo mkaka. Nini ambacho sijapitia? Staili kama zote. Ni kubiduliwa na kuamshwa.
Kama samaki.
Kama samaki, bora hata samaki.
Haya sasa. Haya. Kafanya hayo yote na mashauzi yote kafanya. Kakupa kiasi gani?
Ameniambia atanitumia.
Mungu wangu. Yaani wewe, yani mpaka leo bado unanuka hilo buti la zungu. Hivi wewe utakuwa lini? Yaani mjini wewe utaingia lini? Manake bado haujaingia. Kila siku mimi nakwambia, yani usikubali mtu akwambie chochote mpaka akupe hela yako. Mimi yani sasa sikia, yani mimi kabla sijafanya chochote nimemwambia niingizie, kaniingizia pesa yangu, yani nimefanya kazi ya kitu ambacho yani najua nimepata bei gani nifanyeje. Unajua yani una relax kwanza. Yani wewe umeumia akakusumbua sikakwambia nitakutumia. Asipokutumia.
Sasa shoga yangu, si unajua yule msela aje akupatie hela yake mkononi.
Kwa nini asiende kwa wasela wenzake kukufuata wewe? Kakuona mjinga. Aje angekuja kwangu mimi, yani angetoka hivi hivi.
Yaani
Kazana, kazana, yani mimi hata najuta hata kuwa rafiki yangu. Yani sijui kwa nini, yani kila siku mimi nakwambia. Wewe acha maneno yako bwana, nishakuzoea. Una lolote? Unajiongelesha hapo, ukija hapo una shilingi.
Ukisikia nongo. Sister. Sister. Ah, mambo.
Nini na wewe bwana?
Ah, samahani bwana. Salamu tu jamani, mbona kama vile hasira?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Ah, nilikuwa nimekuja kutafuta viwanja huku. Sasa naona kama vile
Unasema
nimekuja kutafuta viwanja.
viwanja.
Kwa hiyo sasa naona kama vile papo pamepoa. Ninawapenda kiukweli.
Huku viwanja mbona vipo?
Wewe mdalali?
Sio dalali ila nafahamiana na madalali wengi sana.
Wow, jamani.
Yaani hapa fanya kama umepata kiwanja.
Okay. Yaani kwa nafikiri kiwanja kama cha milioni 80 hivi au 70 au 20, 50, yani hamna.
We unataka ujenge kiwanda au?
No, nataka tu niwekeze mambo ya mifugo, kuku, samaki samaki ya kufuga.
Okay.
So unajua mimi ni mjasiriamali.
Basi umefika kwa sababu mimi najuana na madalali wengi sana.
Kweli?
Wengi. Au nikupatie sijui namba yake dalali mmoja hapo.
Itakuwa vizuri. Sema sasa, sikia wewe namba dayo wewe usijali, tutapeana tu. Sema kuna kingine bwana, mimi nilikupa nataka nikwambie kiukweli. Nimekuona, nimepishana na wewe hapa. Sawa, ni siku ya kwanza tumekutana. Lakini unapofikia muda wa mtu kuelezea tu hisia zake, basi anatakiwa aielezee kweli hisia zake. Kiukweli nimetokea kukupenda.
Do.
Nimetokea kweli kukupenda. Yaani nahitaji hata hicho kiwanja anachokitafuta, yaani process tuanze wote, ili tunajua panapo mwanaume kwenye mafanikio ya mwanaume basi mwanamke ana asilimia.
Wewe kaka, hebu nyamaza kwanza. Hayo maneno unayoongea mara moja si umeniona tu hapa.
Sasa mtu anataka tuonane mara mbili, nisipokuona tena. Yaani ndio hivyo kwamba ile tumeonana kama hivi leo katika 1 2 3 4 5 6, nimeona bora tu nirushe kwanza kamba. Hayo mambo ya dalali ni kweli, ukishanipa namba yake tutajua jinsi gani tunaweza tukafanya maisha.
Haya, sasa. Kiwanja fanya kama umepata, kwa sababu mimi kama nilivyokuambia najua na madalali wengi. Cha kufanya twende kwangu.
Ndio.
Tukifika pale nitampigia dalali yoyote katika ninaowafahamu, anakuja nyumbani pale mnaongea, kwa sababu hayo ni mambo ya hela. Unajua usiongee ongee kila mtu tu asikie, maanake mtu atakuja kuuzia kiwanja kimeuzwa.
Yeah. Kweli.
Naomba tu twende basi, au ile unalichukuliaje?
Nyumbani kwako?
Kwangu.
Ah, unaishi peke yako?
Kwa sababu dalali anaweza nikampigia simu akaja hapo.
Sawa, haina shida. Wazo lako zuri.
Unatoka?
Na wewe msikitini muda wa ibada, karibu.
Mimi nilikuwa nimekuja tupige vistori mbili tatu.
Hivi Levina, huwezi kubadilika shogangu. Mara umevaa suruali, mara umeenda wapi, umeenda hivi, shogangu badilika, mrudie Mungu wako.
Shoga yangu mimi siwezi kuvaa hivyo. Maana nilishajizoelea hivi, mtoto wa watu nikivaa naona nimependeza. Mimi kuvaa hivyo kuweza? Siwezi. Mimi nishazoea hivi.
Utaweza, mbona mimi naweza shogangu? Mbona mimi naweza, navaa, natoka na hivyo ndio mavazi yangu. Kwa kama unavyoweza kuvaa suruali, ndio hivyo hivyo utakavyoweza kujistiri na kumkumbuka Mungu wako, kumrudia Mungu wako. Ngoja mimi ni wenzangu msikitini, lakini mrudie Mungu wako.
Basi sawa, kama wewe unaenda msikitini.
Sawa.
Hivi tulivyoacha tangia jana.
Sasa una wasiwasi gani wakati hapo kwetu?
Kwanza nikwambie tu ule ukweli. Mtu unaambiwa sifa zake mpe.
Tuoneke.
Wewe kungwi wako anatakiwa apigwe saluti.
Si unajua si Tanga tuna baya, hatunaga shombo.
Ah, kabisa hamna shombovu. Watu wa Tanga mmewazidi hadi watoto wa Kimakonde. Uniambia ni nani vile?
Hii inaitwa Masha binti Burhan.
Ndio nilisema hivyo hivyo. Mtoto unajua wewe. Unajua umenidatisha. Yaani mimi sijawahi kuongea maneno haya kwa mwanamke yoyote yule. Umenipatia. Yaani wewe umeniweza. Sijui nyimbo zao wanaimba sijui hakuna matata. Wewe umeniweza. Yaani mimi hakuna matata kabisa hapa. Yaani moyo wangu upo baridi.
Hapo yani ni nusu tu hiyo. Kama kitabu ndio kwanza unaanza kurasa. Unaanza kufungua fungua.
Kingine nachohitaji wewe ukifahamu kutoka ndani ya moyo wako. Nahitaji nikuoe. Yaani nikuweke kabisa ndani, yani uwe wangu yani kabisa. Yani nikuona kila siku, kila siku niwe na
Usijali. Kwa nini mwenyewe pia nimekipenda tu.
kweli. Basi poa Masha. Acha mimi nikuache.
Sasa
Eh?
nilikuwa nakwambia nini? Sabuni, maana na nguo chafu. Na hata hizi nywele hizi, unaona? Shaanza kuchafuka zinawasha.
Vitu vidogo hivyo. Wewe nyosha maelezo, sema bwana baby na shida pesa kidogo, vitu vidogo hivyo. Shika hii sijui shilingi ngapi, mimi sihesabu. Mungu tunipate boda boda hapo, si unajua nifike nyumbani tu.
Haya, karibu.
Bye Masha. Nakupenda. Masha.
Bye.
Masha. Bye. Masha. Bye. Unataka kunisema?
Poa. Hamna, na ninafurahia tu nimepata nifue, yani hapa nataka nifue.
Masha. Nakupenda wewe.
Nakupenda pia.
Masha, usije ukaja ukanichiti.
Sana.
Nitamloga mtu.
Naanzaje? Naanzaje kwa mfano yani? Itakuwa haya poa, mimi naenda.
Bye.
Alikuwa anataka ondoke bila kunipa hela. Anamjua vizuri huyu. Sasa mwache. Anijui. Yaani hapa ndo ameshakanyaga. Anajisifia sifia tu mwenyewe. Mimi na muda wa kuwa ni mwanaume kila siku aje arudi kero hiyo mimi nataka. Analana huyu.
Halo mpenzi,
Halo baby,
uko wapi?
niko najiandaa kuoga hapa.
Ah, mpenzi usinifanyie hivyo, naomba basi uwahi basi, nakuomba tafadhali.
Baby, nimesha request Uber.
Changamka bwana. Unajua nimekumisi sana.
Usijali kipenzi, nakuja.
Usinifanyie hivyo.
Nafika muda si mrefu, usijali.
Ah, kuchelewa naweza nikafa mimi mwenzio.
Usijali, nakuja kipenzi changu.
Nakusubiri hapa, niko nyumbani.
Haya sawa, sio na wewe.
Ah, poa mpenzi. Sasa huyu mwanamke huyu unatumia kitu cha Hasani kutoka Kongo. Mkongo na musu. Asinione boya huyu. Ngoja nikatumie kile kitu cha Hasani. Mbona cha moto hivi? Huyu bwana huyu akija leo nitamkomesha. Yaani nitakachomfanyia.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for
Haipatikani vipi bwana? Haipatikani vipi? Ah. Huyu nimempigia sasa hivi hapa mnaniambia haipatikani.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. Please try again later. Kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom.
Ah. Hapatikani vipi sasa? Hapatikani vipi?
Currently not reachable.
Hapatikani vipi? Mtu nimemtafuta sasa hivi, yani mitandao mingine. Mtu nampigia sasa hivi hapa, mtu alikuwa anapatikana, nilikuwa nimeongea naye vizuri.
Oh, vipi familia Sule?
Poa mwanangu, poa.
Mbona kama hivyo, mbona kama uchomwa kisu cha moyo?
Mwanangu nimetumia mkongo hapo, mazingira yenyewe mpaka sasa hivi ananicholesha hapa. Jaja.
Kwa uchomesha mahindi. Sikia, sema usiteseke sana babu. So ajua danga yetu mtakati pale Masha Utamu yupo.
Masha huyo.
Eh, huyo huyo.
Masha mwanangu wote tubuza mwanangu.
Eh, kwani hujui kama ukienda anakutibu? Sikia sasa wewe.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Bwana vipi, mbona unagonga mlango wangu kama unanilipia kodi?
Mimi nisaidie bwana, mimi nisaidie.
Sasa nikusaidie nini?
Usijiongeze bwana, wewe nisaidie bwana.
Nijiongeze mimi nimekuwa mfalme njozi. Sema shida yako nikusaidie. Nikusaidie nini sasa unaposema nisaidie?
Wewe mwenzako nimepaka mkongo.
Toba! Hai! Hai, unampakia mkongo yuko wapi?
Bwana wewe nisaidie sana, nisaidie bwana. Wewe niambie bwana.
Mtoto analana huyu. Tena unalana eh?
Bwana wewe nisaidie, nisaidie.
Siwezi kukusaidia bila hela. Kama unataka msaada kwangu, kama unavyonijua Masha mpenda hela. Eh? Kama unavyonijua yani tatizo lolote ukiwa nalo, ukiwa na pesa nakusaidia. Unaona picha hivi.
Ndio anaingia ndani. Ehe.
Sasa wewe unajua mimi ninavyojisikia?
Nilikutuma.
Unajua mimi ninavyojisikia?
Nilikutuma.
Usiwe hivyo, kuwa na huruma, kuwa na huruma bwana, kuwa na huruma.
Lete hela.
Sema unataka shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Sema.
Ninayotaka mimi 200,000 nakusaidia kwa sababu ya mkongo naijua shughuli yake. Hauna, nenda.
Acha na hizo habari za 200,000. Mimi na 5,000 tu.
5,000 nyoko wewe. Nenda kale chips mbwa wewe.
Acha hizo bwana, kuwa na huruma bwana, kuwa na huruma lakini Masha.
Toka. Toka Masha. Tena toka, usigonge mlango utauvunja.
Sababu kama unamfukuza na wewe.
Hiyo tena wewe mjinga wewe. Siku nyingine usirudie. Nakuja kuacha unakufa hapo, naingia ndani. Mtu umeagana naye tu, yani hajafika unajidai unaenda kutafuta mavitu ambayo yani sijui hata nikwambie nini. Usirudie.
Yaani ukiachana na hayo nikusifie sana. Yaani wewe ni mtu mmoja muhimu sana hapa Tanzania. Sioni faida ya sanamu la posta. Ulitakiwa uwekwe wewe kwa sababu wewe yani kwa kitendo ulichokifanya leo sitokuja kukisahau hiki.
Yeye anakutoka tu.
Sitokuja kukisahau kabisa, sitokuja kukisahau. Yaani inabidi tufanye kazi kubwa sana. Asante sana.
Haya ndio hivyo haya. Pote. Sasa sikia, sikia nikwambie. Hiyo hela yangu iliyobaki. Jamani.
Wewe na usijali bwana, usijali usijali sasa usijali.
Hey. Unanijua. Subiri kwanza tena, usijidai haraka, shida yako imeisha. Unanijua vizuri. Nikikukuta sijui kijiweni, sijui wapi, yani nakujazia nzi. Haujawahi kujaziwa maisha yako yote.
Mbona unapenda kumaindi, unapenda kumaindi vitu vidogo tu na
Haya, nenda. Nenda.
Penda unachopenda.
maindi.
Usije kwa.
Wewe vipi?
Vipi mboy? Sana.
Sana.
Kamili mboy.
Kamili.
Sasa baby vipi huyu nani?
Poa, karibu
Mbona kama hivi hivi?
Kwani vipi?
kwanza.
Eh?
Pita huku. Nenda dogo.
Yaani niache bwana, wanatafuta tuwaue.
Baadaye.
Who are you by the way? Why are you passing around in my this between me and you?
Yule ni mdogo wangu. We umenifuata mimi hapo.
Sasa kumbe mdogo wako si Bwashaji.
Mwache ana haraka bwana, we vipi?
Sasa tungemuita tuje tutambulishane baby. Yaani kweli yani katika moja na mbili kwa unashindwa
Yule yuko yani ana haraka hapa, amekuja tu mara moja, ana haraka. Ana mambo yake.
Mbona sielewi? Mbona Joshua mdogo wako kweli yule?
Yaani huku feni sina. Kwa hiyo tumekaa ndani tulikuwa tunaongea. Sasa jasho inakutisha nini? Dar es Salaam wewe, yani mtu akitoka jasho ushangae kweli?
Feni hamna. Ah. Sasa mimi unajua yani baby mimi nimeshtuka kweli kumuona yule. Mimi nikajua sijui mtu katokea wapi, labda ndo mazingira mengine ameenda kwa vile vile kama vile siku zo.
Ndio hivyo kama nilivyokuambia, yule ni mdogo wangu tena wa mwisho. Nashangaa umekuja hapo una shout, unaanza kugomba gomba, yule mdogo wangu tena wa mwisho, yani nikitoka mimi wananifuata. Sasa ukiona si utashangaa. Yule mdogo wangu
Sasa mimi yani moyo, hapo nimeshindwa kucheza na moyo, hisia.
haya basi. Yule anacheza mpira. Kwa hiyo leo sijui ana mechi huko, amekuja kuniomba kampani hapa nimpe nauli aondoke na wenzie.
Mcheza mpira yule? Anacheza timu gani?
Hizi bado ndo kuna timu sijui amepangiwa, anadai mwenyewe anataka akafanye usaili. Mwenyewe anajiita Saidi Boban.
Saidi Boban. Ah, sema jina alojiita ndo kidogo linaweza likawa Boban ataishi hapa hapa Bongo.
Yule mdogo wake Masha, unajua atafika mbali.
Haitakiwa ijiite Saidi Messi.
Atapita.
Saidi Boban bwana. Sasa mimi bwana baby leo niko nimekuja tu tulimechi.
Subiri kwanza basi. Ndani unakaribishwa. Ila hizo mambo yani leo sikuwa hata sawa. Najisikia vibaya yani. Najisikia naumwa, sielewi hata nini. Siko sawa.
Anatoka yule mdogo wako?
Mdogo wangu. Yani nikakuongopea hivi niweje sasa?
Ah, yani umenikatisha maini yote. Mimi nimetoka zangu huko nimeshakula, nimeshiba. Najua naenda kwa baby, naenda kuchukua vitu vyangu pale, naenda kumaliza kabisa haja zangu za moyo.
Hata kesho pia ni siku, unajua?
Kesho hapa siku
Hapo umekula, sema sasa umekula umeshiba, inabidi uoge afu ulale. Ukiamka mpya. Na mimi itakuwa yani kichwa changu nahisi itakuwa kushaka sawa.
kuoga kulala. Kwa nini baby leo haiwezekani?
Haya ni kabisa.
Kimoja.
Kabisa kabisa.
Kimoja.
Sikiza sasa nikwambie kitu ambacho sipendi mimi, kwa sababu nahisi hatujaambiana napenda nini nini sipendi. Kitu ambacho sipendi. Kwanza mtu kuniganda ganda, unaelewa? Alafu nikimwambia kitu hanielewi. Naona kabisa wewe hatufiki popote. Hapa hapa tunaishia. Nenda uje kesho. Uwezi. Kama utakaa hapo sawa.
Baby. Baby kimoja tu. Baby. Eh?
Umesema nije? Eh?
Bwana naumwa.
Haya bwana baby, poa bwana. Mimi lakini sijapenda nini yani. Siku nyingine unakuposoa vizuri hivyo.
Nyingine bwana, mbona unataka kuharibu mambo?
Yule pale mdogo wako anaondoka.
Ndio.
Ah, da. Poa.
Mama miyogo.
Nipo kama kawaida yangu
Nakuona kama kawaida. Hai, miyogo ya jana au ya leo hii?
ya leo,
Haya. Kwanza ngoja nile mmoja nipate ladha. Nataka chumvi tu.
na hamna hata kachumbari, imeisha eh.
Imeisha. Hii chumvi inatosha. Kama kawaida basi.
Kama kawaida vipi?
Si nitakupa baadaye. Sasa pamoja nitakuwa nijazie watu.
Baadaye saa ngapi? Wewe umeshazoea kukopa kila siku, wewe mtu wa kukopa tu, mtu wa kukopa tu kila siku.
Kila siku hiyo wapi?
Yaani huyo dada jamani, nimeshamchoka.
Kwa kanyika moja tu hapa.
Hata ikiwa mmoja, yaani hata mmoja, yaani hata mmoja
Unapiga makelele mtaa mzima sikio unijazie watu shoga yangu. Nitakuletea baadaye. Baadaye. Ngoja kwanza nikapige walai.
Masha kama Masha.
Ndo mimi binti mwenye nahari zangu, nikifika sehemu inajulikana mtu kafika, kama kawaida yangu unavyonijua. Haya, wapi bibi wewe nayo mavazi?
Naenda kanisani.
Unasemaje?
Yeah, naenda kanisani.
Haya, wewe na kanisa wapi na wapi? Hata ile kanisa nesi likikuona tu litakukimbia. We mtoto ulivyokuwa na balaa, leo ukajitia balaa kwenda kanisani. Gesti gani wewe sio kujua wewe? Na hata uko kidimbwi na wasikitikia wamepoteza mshirika. Unaenda kufanya nini jamani wewe? Yamekukuta wapi kwanza nikuuliza, labda kuna mambo yamekusibu hadi ukaenda kanisani.
Masha shoga yangu, dunia tunapita, inapaswa tumrudie Mungu wetu. Hebu fikiria, kuna wasanii wangapi ambao wameiacha hii dunia? Twende kanisani.
Wewe kama umeamua kwenda kanisani, wewe nenda tu shoga yangu, njia hiyo nyeupe. Lakini mimi kwenda kanisani bado sana. Kama jogoo ndo kwanza anawika. Sijui tena saa 8:00, kwa sababu yani hata ile kukucha bado. Nikwambie tu sina huo muda na sitakaa niwe nao. Hizo starehe nimwachie nani? Kwa sababu mwenyewe unanijua mambo yangu. Sina huo muda. Naye mambo ya namwachia nani sasa? Pita.
Na shoga yangu, naona umeanza.
Nenda. Nenda bwana, nenda.
Ngoja niende zangu kanisani.
Ah!
Naona ushetani ushakaa mahali pake.
Levina. Na huko naona umepewa cheo cha mama mchungaji, sio bure. Sio kwa hayo mahubiri.
Saidi Boban. Saidi Boban. Nani Boban? Saidi. Bwashele. Bwashele ye. Ah. Nakuita wewe baba, Saidi Boban. Vipi ndugu yangu?
Mimi sio Boban baba. Boban nani kwani?
Sio hapa Saidi Boban.
Mimi sio Said Boban. Mbona unapenda shobo wewe rafiki yangu wewe?
Ah. Wewe hapo bwana Saidi Boban, mimi sijakufananisha bwana. Yesu Kristo tumekutana pale kwa dada yako pale, unatoka tu mimi dada yako ndo nagombana naye, ananiambia yule pale mdogo wangu.
Ah, amekwambia mimi dada yangu, si ndio?
Yes, mdogo wake amesema sijui unaenda kufanya sijui usaili wa mpira sijui nini. Umepita kwanza kwenye usaili wako?
Wewe si unamwongelea Masha Utamu, si ndio?
Masha Utamu?
Sasa sikia mwanangu, nikupe. Mimi mwanaume, mimi nina roho. Muona hapa mtaa mzima huu? Hakuna ambaye hajui kama Masha anagawa.
Ah,
Mimi pale nilifuata huduma tu bwana.
Ulifuata huduma?
Kwa hivyo mimi nilifuata huduma, nihudumie niondoke.
Mbona sijakuelewa bwana ndugu yangu bwana, mimi ninyoshee bwana. Kwa hiyo Masha sio dada yako.
Mimi Masha sio dada yangu, mimi pale nilifuata utamu. Baba shida nini?
Ah.
Wewe usipaniki mjini hapa mwanangu.
Hii mpya.
Ushapigwa tayari hapo.
Oya, Masha anafanya nini?
Ushapigwa bwana. Ah.
Masha ana nini?
Wewe hapa mimi sikufiche. Yaani kila kitu kiko wazi. Masha Utamu anagawa mtaa mzima. Na hakuna mtu ambaye asimjua yule pale ana vyeti.
Nimekwisha. Nimekwisha. Kwa hiyo sio mdogo wake kabisa yani.
Wewe mdogo wake unaona mimi nafanana na Masha hii?
Ah, poa hiyo kweli hamfanani.
Hapo tunaanza.
Wewe mweusi ti, wewe kidogo ana ungavu ngavu.
Sasa ona.
Kwa hiyo ile siku ile pale ulipokuwa umetoka ndani wewe ulikuwa umetoka kumaliza mjomba.
Nilikuwa nakula utamu. Unaitaita watu tu hapa wanapiga piga makelele.
Kwa wewe sasa ni baba ni. Sasa itakuwaje? Na mimi nimejiamini mwanangu, nimeona kama vile nimepata dodo kwenye mwembe, kumbe kokwa kwenye. Baba ni? Hiyo sio dada yako. Mimi siwezi kukubali. Wewe mwanamke. Wewe mwanamke. Wewe mwanamke. Toka ndani humo. Wewe kumbe unaitwa nani sijui utamu sijui afu unakuja unadanganya danganya watu hapa unajifanya kama vile nini? Wewe mwanamke. Upo. Toka ndani. Toka. Mimi sitaki masuala maigizo. Vipi? Ah, usiniigizie bwana, usiniigizie. Wewe kwa nini hujanichana ukweli? Hujaniambia ukweli kama wewe unauza? Eh? Mimi nakupa hela kama vile na nakusaidia, kumbe wewe ndio uko target yako yani. Yaani kwamba hapa wewe ondoki hivi hivi. Sabuni, sabuni, kumbe unataka target yako. Bwana, kwa nini unauza kwanza? Msichana mzuri kama hivyo. Kumbe mtaa mzima hapa wote mimi nikawa natembea kama vile ile najiachia, nimepata chombo. Kumbe nimepata chombo ya fundi. Usiniigizie mama. Mimi siku ile nakuja hapa na nakutana na yule mshikaji hapa, ananiambia Saidi Boba, ni Saidi Boba, mimi miguu imekaa hivi, rafiki yangu anaweza kucheza mpira yule. Kumbe bwana wako. Ah, wanawake kweli sio kuamini. Mwanamke sio kumpa zamana nyinyi. Ah, mimi siwezi kukusamehe. Yaani wewe mimi ungenichana. Wewe mimi ungenichana, ungeniambiaje? Hapa chini pachafu nakalia viatu vyako. Sikuheshimu tena. Yaani umenitoka kabisa. Ah! Wewe mwanamke muuaji sana wewe.
Yaani hapa nilipo mimi mwenyewe najutia sana. Kwa sababu hapa ninaumwa. Tena naumwa sana.
Unaumwa? Unaumwa? Eh. Sasa itakuwaje?
Naomba unisamehe. Lakini
Ah, subiri kwanza, subiri kwanza. Yaani mimi kabla sasa sijaanza kukusamehe. Mimi sio dokta, mimi sio mtu wa kumpa mtu magonjwa, mimi yaani wewe unaumwa nini mpaka mimi nikusamehe? Au ile gonjwa la sasa ile?
ninachokushauri uende ukapime na ujue afya yako.
Nikafanyaje?
Ukapime ili ujue.
Ah, mimi nikapime, mimi nikapime. Yaani unajua ulichokifanya au sio? Hapo ulikuwa unafanya makusudi.
Sio kama nimekwambia ukapime ndio utakuwa umeathirika, huenda ukawa hauna.
Ah, usiniambie vitu kama hivyo. Usiniambie vitu kama hivyo, ni kwamba sijaathirika vipi? Alafu unaniambia umepima. Wewe umepima umekutana nao afu mimi sikutana nao. Ah, mimi nachukua kitanda kufidia. Mimi nachukua na kitanda.
Fanya hivyo. Usifanye hivyo kwa sababu haitakusaidia chochote.
Itanisaidia. Itanipunguza machungu. Sikusamehe.
Nenda tu ukapime.
Sikusamehe, wewe usamehe hapa, usamehe hela.
Huenda ukawa hauna. Ndio maana nikakwambia nenda ukapime kwa sababu umeshirikiana na mimi. Mimi ndio nimeathirika, lakini unaweza ukawa wewe hauna.
Umechanganya. Wewe siwezi kuwa sina. Kwa ile mishindo ile kwa napiga mimi lazima niwe nao.
Huenda Mungu akakuepusha.
Hamna bwana. Lazima niwe nao. Lazima niwe nao. Umeniua.
Hata mimi nimekufa.
Wewe hujafa bali kumalize.